Ninataka wataalamu mkae muliangalie hili. Hospitali za mikoani, za mikoa zote, tuna mikoa 31, zile hospitali nazo zihudumiwe na Wizara ya Afya. Sisi TAMISEMI tuendelee kuhudumia hospitali za wilaya, za kata, za vijiji na kadhalika, ambako nako kuna watu wengi. Haiwezekani ukaongeza bajeti ya Wizara ya Afya ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269, halafu hospitali za mikoa zinakuwa chini ya TAMISEMI, zinaendeshwa na watu ambao sio wataalamu. Ni lazima tuheshimu profession. Wizara ya Afya ndiyo msimamizi wa sera, ndiyo wanajua daktari gani aende mkoa gani, ndiye nani akasimamie wapi, badala ya sisi TAMISEMI kupanga profession kwenda kuhudumia. Makampuni na mashirika mbalimbali kuwekeza kwenye viwanda vya madawa na vifaa tiba hapa nchini. Soko lipo na ni kubwa. Kwa mfano, tumeeleza kwamba bajeti za kununulia madawa zimepanda kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Lakini madawa haya yote asilimia karibu 99 point something, karibu asilimia 100 na vifaa vya tiba tunanunua kutoka nje. Lakini kila siku watu wana graduate, mafamasia wana graduate. Huko huwa hawanafundishwa nini? Hata aspirin wameshindwa, hata kutengeneza maji ya drip nayo wameyashindwa. Maji ya drip tunaagiza kutoka Uganda na tunalipa bilioni 10 point something. Wataalamu wetu wa hapa, ninyi madaktari mlioko hapa, ile process ya distillation imetushinda. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, madaktari, mafamasia, tutumie profession zetu kwa kuanzisha viwanda.
Azima ya chuo baada ya kampasi yote ya Mloganzila kujengwa ni kuwa na uwezo wa jumla wanafunzi wa fani mbalimbali za afya wapatao 15,000 kutoka 4,010 walioko kwa sasa. Kama kampasi yote hii ya Mloganzila yenye ukubwa wa ekari 3,800 itakuwa imejengwa miundombinu stahiki. Hivyo japo ujenzi wa hospitali ya taaluma na tiba umekamilika, kuna miundombinu mingine muhimu ambayo inahitajika ili ufundishaji na huduma viende vizuri. Namba moja, kwa kuwa hospitali ipo nje ya makazi ya watumishi walio wengi, ni vyema kukawepo na nyumba za watumishi wa hospitali kama madaktari, wauguzi na wengineo, ili waweze kutoa huduma kwa karibu, hasa wakati wa usiku. Namba mbili, vile vile mabweni ya wanafunzi na miundombinu mingine ni muhimu kuwepo katika kampasi ya Mloganzila ili kuwezesha mafunzo kwa vitendo kufanyika kikamilifu katika hospitali.